Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeendelea kuwaidhinisha wagombea katika maeneo mbalimbali nchini. Miongoni mwa walioidhinishwa ni wawaniaji wa nafasi ya useneta kwenye kaunti ya Busia, Elgeyo Marakwet na Kirinyaga, kama anavyoarifu mwanahabari Shadrack Miti.
Mwaniaji wa useneta katika kaunti ya Kirinyaga Charles Kibiru amesema lengo lake kuu litakuwa kukuza umoja na utangamano miongoni mwa watu wa Kirinyaga iwapo atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na tume ya IEBC kuwania akiwa mgombea huru, Kibiru alisema yupo tayari kupambana na wapinzani wake wanaojidai kuwa maarufu na mibabe wa siasa za Kirinyaga na kuwaonya kwamba atawatia katika skuli ya siasa kwa kuwarambisha sakafu.
The role of a senator to me need to be expounded, or whoever sits on that, whoever gets that seat, need to expound it to get to not only be playing the role of oversight, but to also be able to unify leaders, so that we as leaders, we can be able to harness the resources that we have in this county.
Kibiru ana kibarua cha kumng'atua seneta wa sasa Daniel Karaba na mwaniaji mwingine kupitia tiketi ya NARC Kenya Dishon Kirima. Na katika kaunti ya Isiolo, wawaniaji watano wa useneta wamekwisha pata idhini ya kushiriki kinyang'anyiro cha Agosti 8. Walioidhinishwa ni mwaniaji wa binafsi Hussein Golicha na mwenzake wa Jubilee Mohamed Liban.
Today is the happiest day in my life. I have never participated in election before. And most people know me as a potential candidate, but I have remained only at that position. But today I have got a clearance from IEBC to contest as a senator. I am excited.
I'm very, very, very delighted for today's exercise. I think I'm the person who has the shortest time because all the documents and everything which are submitted are in order, and the certificate is now with me. I'd like to appreciate the IEBC for the good work.
Wengine walioidhinishwa ni seneta maalum Fatuma Dulo wa Party for Development and Reforms PDR, Ken Mutuma wa Empowerment and Liberation Party na Mol Huka wa chama cha PNU. Na huko Nyeri, mbunge wa zamani wa Mathira Ephraim Maina ameidhinishwa kugombea useneta wa kaunti ya Nyeri. Na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, seneta wa sasa Kipchumba Murkomen anatarajia kukitetea kiti chake kupitia Jubilee. Hii ni baada yake kuidhinishwa na IEBC. Hata hivyo, Murkomen atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya aliyekuwa Inspector General wa Polisi David Kimaiyo wa KANU. Hatimaye katika kaunti ya Busia, seneta sasa Amos Wako wa ODM amepata idhini ya kukitetea kiti hicho. Shadrack Miti, KTN Leo.